Hiki kuanzia 2007 mpaka leo 2023, gharama ya miradi iliyotekelezwa kwa kata ya Ayalagaya ni zaidi ya bilioni 5, kwa maana ya kituo cha afya ameweka zaidi ya bilioni 1, mradi wa maji ya bilioni 1 na milioni 600, shule za msingi, shughuli yote ya kata ya Ayalagaya pale, ujenzi wa Ayalagaya sekondari zaidi ya milioni 540. Kwa ujumla ufadhili wetu wamewekeza zaidi ya bilioni 5 na nukta. Na wananchi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wafadhili hao kwa kufanya miradi ya maendeleo kwenye kata yangu, kwa maana ya mradi wa maji iligharimu karibia bilioni 1 na milioni 600, kituo cha afya bilioni 1 na milioni 200. Ujumla ya gharama hizi ni kama bilioni 5 na nukta kwa miradi iliyotekelezwa kuanzia 2007 mpaka 2023.
Labda unaweza ukatupitisha kwa siku ya leo umeweza kuwapokea wafadhili ambao waliondoka pia, na ni jumla ya wafadhili wangapi ambao wameongezeka?
Wafadhili waliofika leo kwa kata yangu ya Ayalagaya hapa wapata wafadhili 21.
Ni yapi ni maendeleo makubwa ambayo wanaenda kuyafanya hivi sasa kwa awamu hii?
Kwa awamu hii wamekuja wanaenda kutekeleza mradi wa madarasa tatu shule ya msingi Gajal, ujenzi wa madarasa matatu shule ya msingi Ayasam na jiko shule ya msingi Bacho, ujenzi wa madarasa matatu shule ya msingi Dareda Kati kwa awamu hii ya kwanza.
Na vipi kwa upande wa maji, kwa sababu pia tuliambiwa pia walikuwa wanafanya miradi ya maji?
Mradi ya maji wametekeleza kwenye vitongoji vyetu. Kuna baadhi ya maeneo ambayo hayakupata maji, wana mpango wa kuendeleza maji hayo, kila mwananchi walau asipate maji nje ya mita 400.
Kuna swali sahihi?